Tamaa tu za watoto au ni tatizo ni nini hasa inafanya watoto wa shule wengi kukutana na hili janga?
Tamaa, wana tamaa sana, wana tamaa sana, wana tamaa ya vitu vidogo sana, wana tamaa za simu,
Tamaa, tamaa sana. Mm, mm,
wana tamaa ya kuvaa vizuri, wasuke vizuri, aonekane nafahamiana na fulani, anaweza akanisaidia.
mm, mm, mm,
Hivyo ndio vinavyowaingiza. Na hawa waume zetu
mm, mm,
wengi nao wana shida.
mm,
Kwa hiyo akiwa na ile shida huku nyumbani tayari si tayari ameshaathirika.
mm. Waume wana shida gani? Ah, okay. Shida yake ni kuathirika.
Shida yake tayari ameshaathirika, na kule nyumbani kuna ugomvi kila kukicha, maana akiingia tu yani tayari utafikiri ni moto unawaka.
Mm. Moto unawaka.
Kwa hiyo anaona pa kupumzikia ni kwa watoto wa vyuo na sekondari.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo unaona unakutana na mtoto mdogo hajazaliwa nao, lakini yuko nao, ameupataje?
mm, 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 mm,
Ndio maana tamaa ndio inawafanya mabinti wengi wa vyuo kupata maradhi kama haya, lakini wangetulia, wala wasingeyapata.
mm, mm. Okay.
Sasa nakutana na mwalimu wake, na kuna walimu wengine nao utulivu ni mdogo sana.
Mm. Mdogo.
Ukimwona binti haizi kumwona kama ni mtoto wake,
Mm, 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 mm,
haizi kumwona kama akamchukulia kama ni mtoto wake. Maana ungechukulia kama ni mtoto wako, kusingekuwa kuna mahusiano ya mwalimu na mwanafunzi.
mm, mm. Na mwanafunzi. Mhm.
Lakini mabinti ni tamaa na inatia huruma mno.
Kwa sosi kumbe ni tamaa, sio kitu kingine chochote, tamaa.
Tamaa tu, tamaa tu, tamaa na nyumbani kutokuwa na uwezo.
Mm. Na nyumbani kutokuwa na uwezo fulani.
Lakini utakuta kuna wengine nao nyumbani kuna uwezo, lakini bado tamaa inamfanya tu, kwa sababu labda na mkumbo, na unakuta anataka vitu vikubwa kuliko uwezo nyumbani.
Mm. Na kuna kila kitu. Mm. Au ni vile vikundi vya na mkumbo wa wanafunzi wenzake kuliko na uwezo ambao nyumbani ulivyo.
Mama anakupa, baba anakupa shilingi 100,000, hii itakutosha.
Mm.
Yeye anataka 700,000, yeye anataka milioni, yeye anataka kusuka nywele za mamilioni, yeye anataka kukaa kwenye gari, yeye yuko shule anataka gari, yeye yuko shule anataka kufanya biashara.
Mm. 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 Mm.
Hivyo vyote vinawaingiza kwenye changamoto.
Mm. Kwenye changamoto hiyo.
Na hii changamoto yani asikwambie mtu dokta. Hii
Mm.
labda ni kama ubebe hiyo ofisini kwa ofisi yako kichwani.
Unamaanisha nini?
Ni nzito.
Uzito wake nini?
Yaani uzito wake unakufanya unakata, unaona giza, huoni mbele.
Mm. Mm.
Na huoni nasema sioni mbele kwa sababu sasa mimi nimekutana na wewe na nimekutana na wale wanaokupatia unapokwenda kliniki kupewa ARV.
Mm. Mm. Mm.
Kule wanakukatisha tamaa.
Mm. Mm.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Yaani hapa ndio we kunywa tu ya madawa mpaka mwisho wa maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Unless otherwise kama unataka kufa acha. Ndio ushauri anaokupa.
Mm. Mm.
Ambapo sasa huwezi kuona mbele, lakini ikaja kukutana na Msigwa ndio unaona sasa akili inaanza kurudi, inaanza kurudi.
Mm. Mm.
Pamoja
Wewe unafundisha somo gani?
mimi nafundisha maarifa ya jamii.
Maarifa ya jamii. Wanafunzi wa yani kiwango gani yani?
Wanafunzi wa darasa la 7. Zamani nilikuwa nafundisha sekondari, lakini kwa sababu tunatafuta maslahi ilibidi nitoke nirudi huku chini, kwa sababu shule ambayo nafanya ina nguvu kubwa.
Sasa. Mm. Mm. Mm.
Kwa at least kidogo ndio maana tunaona naweza
Yaani kwenye primary kuna nafuu kidogo kuliko huko.
kwenye in terms of mshahara.
Na nafuu yake inakuwa ni nini? Ah, kwa sababu wana
Shule wanakupa kikubwa ambacho unaweza kukidhi haja zako.
kika kusukuma haja zako. Mhm.
Sasa tulikuwa tunazungumzia habari ya,
Mm. Umeshasahau sasa hivi.
nafikiri nimeshachungulia hapo akili roho imefurahi, ndio maana nimeona jua usiku. Nimefanya hivi mpaka nikaona kama nimeona jua usiku, mpaka nikasema nachokiona ni kweli au ni kitu gani? Wasikia jua, nimeona jua usiku mpaka kilichokuwa nazungumza nimesahau. Nisamehe. Maki macho yameenda wa.
Mm.
Ninachokutana nacho ni jua usiku. Tena Afrika unaona jua usiku.
Mm.
Ni vitu.
Vitu ile tofauti. Mhm.
Kwa hiyo wewe uko kwenye masuala ya jamii ndio unayofundisha, lakini kuna lugha ulizungumza hapa ukasema vipimo ambavyo
Masuala ya jamii.